Ninasoma mistari kadhaa mpaka ule wa 6. Biblia inasema Yohana sura 21 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake kwenye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Hebu sema naenda kuvua samaki. Oh, tuongeze sauti kidogo. Sema naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Sema ila usiku ule hawakupata kitu. Tuseme tena kwa mara ya mwisho, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakajibu, la. Sema mna kitoweo? Wakajibu, la. La maana yake ni nini? Hapana, hapana, au hatuna. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta, tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Sema wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa nini? Wa samaki. Nyosha mkono wako mmoja juu, sema Bwana Yesu, ninaomba neema ya kuelewa ufunuo huu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Watu wa Mungu, tunaanza semina leo, na kwa kweli nataka tunie mamoja. Nataka tunie mamoja kwanza, yaani uweze kuona ninachokiona ndio tutaweza kwenda sawa kwenye hii semina. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikuambukize kile ambacho kiko ndani yangu, alafu ndio utakuwa unaelewa kwa nini tunakuja kwenye semina. Bwana Yesu asifiwe sana. Semina hii ndani yangu nina mzigo wa kuomba kwa ajili ya miezi hii miwili iliyoko mbele yetu. Na maombi yetu ni nini? Kumuomba Mungu atutendee muujiza kabla mwaka haujaisha. Mungu atende jambo kwenye maisha yako kabla mwaka huu haujafanya nini? Haujaisha. Maombi yangu ni nini? Usimalize mwaka hivyo ulivyo. Hebu sema nisimalize mwaka hivi nilivyo. Sema nisimalize mwaka hivi nilivyo. Mwangalie jirani yako, mwambie utamaliza mwaka hivyo ulivyo. Hivi kweli ukimaliza mwaka hivyo ulivyo kuna chochote cha ajabu kitatokea? Wakina mwakani mambo yatakuwa ni yale yale. Bwana asifiwe sana. Lakini tukikaa na Mungu kwenye hii wiki na tukimwambia Mungu kwamba hatutamaliza mwaka hivi tu ulivyo, maana yake kuna kitu Mungu akifanya. Kuna kitu Mungu anafanya nini? Akifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sio kama mnanielewa ninachosema hapa. Kwa hiyo tukubaliane kwanza hapo kwamba nia yetu, lengo letu, maombi yetu, wiki yetu ni ya kumwomba Mungu kwamba hatutamaliza mwaka hivi tu ulivyo. Kuna kitu Mungu akikifanya. Haleluya. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa historia kwenye maisha yako. Kuna kitu lazima kitokee, kuna kitu lazima kifanyike. Bwana asifiwe sana. Tumalize mwaka na neema, tuanze mwaka mwingine. Lakini kuna vitu Mungu afanye. Sasa andiko ambalo nimesoma habari ya Yesu Kristo wakati akiwa na wanafunzi wake. Mnafahamu kwamba Yesu alipaa, alipokufa akafufuka, aliwaambia wanafunzi wake kwamba msiondoke hapa Yerusalemu, mtabaki hapa mpaka mtakapovikwa uwezo utokao wapi? Juu. Haleluya. Wakabaki pale. Kwani kule anagusa tena? Bwana asifiwe sana. Na nyinyi si mnasikia sauti inabadilika eh? Au ni mimi mwenyewe najisikia inabadilika? Kuna vitu kama vinaendelea. Sisi tuendelee. Kama mtakuwa msikii mnaniambia. Bwana asifiwe sana.
Kwa Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke kwanza mpaka mvikwe uwezo utokao wapi? Juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka uelewe kwanza mambo ya rohoni haya, lazima tuelewane vizuri. Amen. Kwa hiyo Yesu akawaambia msije mkaondoka hapa mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Maandiko yanaonyesha kwamba walisubiri, walikaa kwa muda mrefu wakimsubiri Yesu na hakutokea. Na alivyokaa hajatokea, wakati wanaendelea kumsubiri, Simon Petro akawaambia wenzake. Mnafahamu kwamba Petro alikuwa mvuvi wa samaki. Mvuvi wa nini? Wa samaki. Kwa hiyo wamekaa hawamuoni Yesu, hawaoni hela, hawajazoea kushika hela. Walipokuwa na Yesu walikuwa wanakula vizuri, wanashika pesa. Sasa hawaoni hela. Wakamwambia Simon Petro akawaambia wenzake, Bwana, mimi ninaenda kuvua nini? Samaki. Maana yake lile agizo la kubaki kumsubiri hapa, ninaona anachelewa, naenda kuvua samaki. Maandiko anasema na wenzake wakamwambia, na sisi Bwana tulikuwa tumechoka, sisi nasi tutakwenda pamoja nawe. Na wao walikuwa wamechoka, wakaenda kuvua samaki. Lakini maandiko yanasema usiku ule hawakupata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakupata kitu. Usiku ule hawakupata. Wamemwacha Yesu, wameacha maagizo ya Yesu, wameamua kufuata sasa utaratibu wao. Siku zote ukiamua kufuata akili zako utakwama. Ukiamua kumwacha Yesu, ukaamua kuacha kusudi la Mungu, ukasema sasa ngoja tu mimi nione sasa Yesu amechelewa, ngoja nitumie mbinu zangu na akili zangu na uzuri wangu na pesa zangu na cheo changu, utakwama. Kwa sababu Petro alikuwa mzoefu wa kuvua samaki, lakini usiku ule hakupata chochote. Maandiko yanasema usiku ule hakupata kitu. Hawakupata kitu. Asubuhi imefika, wamerudi ufukweni wa bahari, wanataka kuondoka, wanarudi nyumbani, hawana kitu chochote. Yesu akawaonea huruma, akawaonea huruma kwamba hawa watarudi nyumbani hawana kitu, wamehangaika usiku kucha, mvua imewapiga, kama kulikuwa na mvua wamenyeshewa na mvua, kama ni upepo wa usiku umewapiga, kama ni mateso ya maji wameteseka, wamehangaika usiku kucha, wamevua, wametupa nyavu, hakuna walichopata, hakuna kitu walichokipata. Na mpaka asubuhi sasa wanaenda nyumbani, sasa wako mikono, wameweka mikono nyuma, wanaenda nyumbani kwa huzuni, kwa majonzi kwamba tumehangaika, tumepambana, tumetumia nguvu zetu, akili zetu na elimu zetu na hatujapata chochote. Yesu akawatokea asubuhi. Kwa kawaida samaki asubuhi hawapatikani, wanapatikana usiku, si ndio? Lakini Yesu akatokea asubuhi na akawauliza, vipi bwana, una kitoweo hapa? Una chochote mmepata? Wakasema hakuna bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unajua tuko kwenye mwezi wa 11. Leo ni tarehe 4. Lakini nyuma yetu kuna miezi mingapi imepita? Miezi mingapi? Miezi 10. Kuna mapambano ambayo umepambana, kuna mapambano, kuna malengo. Tulipoanza mwaka ulikuwa na malengo yako mengi sana, ulikuwa na mipango yako mengi sana. Kuna mtu ulikuwa na malengo, mipango. Tukienda kwenye diary za watu hapa tukafungua kwamba hebu tuambie bwana, wewe ulikuwa na malengo gani kabla mwaka hujaanza? Wewe ulikuwa unapanga mwaka huu utafanya nini? Kila mtu ana malengo ya kutosha sana. Na tuko kwenye mwezi wa 11 sasa, tumebakiza miezi miwili, tayari miezi 10 imepita. Tunakuuliza sasa, vipi? Una kitoweo? Kuna chochote? Umeona nini? Umepata nini? Hii miezi 10 Mungu amefanya nini? Nguvu zako ulizotumia, mapambano yako uliohangaika, ukafanya kazi, una kitoweo? Una nini? Wanafunzi wakamwambia hatuna kitu Bwana. Unajua kuna mtu ambaye yuko leo anasema hii miezi 10 hamna kitu umepata. Hii miezi 10 hamna kitu. Hii miezi 10 hamna. Alikuwa na mipango yake, alikuwa na malengo yake, alikuwa na mipango ya fedha, ya kiuchumi, ya maisha, alikuwa na mipango chungu nzima. Na sasa usiku kucha, miezi 10 amepambana, amehangaika, amefanya kazi, amehangaika usiku na mchana, lakini tumefika mwezi wa 11, asubuhi inafika, hamna kitu. Angalia jirani yako, una nini kwani umepata kwenye miezi yote iliyopita?
Ulize labda hatujui. Una milioni ngapi kwenye benki umetunza? Sasa tangu mwaka umeanza, mimi sasa hivi nina milioni kadhaa kwenye benki ziko pale. Utuambie una nini, una nini? Unamwangalia jirani yako, mwambie umepata nini? Umepata nini? Kuna kitoweo, kuna mamilioni ya pesa, kuna hiki, kuna nyumba, kuna kiwanja. Ulikuwa una mipango ya kuwa na kiwanja, una kiwanja, una viwanja vingapi? Una nyumba ngapi? Una magari mangapi? Ulikuwa na mpango. Unajua kuna mtu alikuwa ameandika labda kwamba mwaka huu lazima nitaendesha, lakini sasa tuko mwezi wa 11 na umekuja hapa na miguu. Mwangalie jirani yako, na umekuja hapa unatembea kabisa na una amani. Lakini tukiangalia kwenye hakuna, maana yake hakuna kitu ambacho kimewezekana. Lakini nimekuja kukuambia kwamba hata kama ni asubuhi, usiku kucha ukupata chochote, lakini asubuhi muujiza unaweza ukatendeka. Ndani ya mwezi wa 11 na mwezi wa 12 kuna muujiza ambao unaweza ukatendeka. Yesu anaweza akatenda muujiza. Hiyo amina utazuia miujiza isitendeke, manake amina ni ya mwaka, ni ya mwezi uliopita. Tuitikie amina za watu ambao wanaamini kwenye mwezi wa 11 na wa 12 kuna muujiza unaenda kutendeka, kuna muujiza unaenda. Ni kweli sasa hivi sina kitu, lakini Yesu tuliye naye anaweza kufanya mambo kwenye miezi hii miwili iliyobaki. Kuna jambo linaweza kutendeka. Wangapi kuna muujiza ambao unaweza kutendeka ndani ya miezi miwili, ndani ya miezi miwili kuna muujiza ambao unaweza kutendeka kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema asubuhi Yesu ndio amekuja. Bana, kuna chochote? Sasa bwana hakuna. Akawaambia sasa nyie nitupeni jerifu upande ule pale. Tukubaliane jambo moja. Tukubaliane jambo moja. Wangemuuliza Petro kwamba Petro, umetafuta samaki usiku kucha ukakosa, unaamini asubuhi utapata samaki? Petro angesemaje? Anasema hapana, haiwezekani, hapana. Kama nimekosa usiku kucha, hapana. Nimehangaika kila mahali na nimekosa. Kwa hiyo sasa hivi twendeni nyumbani. Tumekubali sababu hatuwezi kushindana na muda. Tumehangaika usiku kucha, uzoefu wetu, akili zetu, uzuri wetu, tumepambana na nguvu zetu, lakini hatujapata. Usiku ambapo ndio samaki zinapatikana, ule usiku tumekosa. Sasa asubuhi hii tutapata wapi? Maana usiku ndio tungepata. Ungekuja ukatuambia saa 7, na saa 7 ilipofika tulisema labda saa 8 tutapata. Saa 8 ikafika tukasema labda saa 9 ikawa. Saa 9 imefika tukasema labda saa 10, saa 10 tukasema labda saa 11. Saa 11 imefika tukasema labda saa 10. Sasa imefika asubuhi hii hatujapata. Basi kama sisi ni fungu la kukosa. Unajua kuna mtu anajua sasa ni fungu la kukosa. Hata ukimwambia sasa kuna muujiza unaweza ukatendeka sasa, anasema tumishi, hapana. Nimeshatumia nguvu nyingi sana kuanzia Januari mpaka hivi tunavyoongea. Hii miezi 10 nimepambana sana, lakini mambo bado yamegoma. Lakini samaki hazipatikani asubuhi. Lakini Yesu akiwepo, Yesu ni yeye ameweka usiku na mchana, anaweza kugeuza asubuhi ikawa usiku. Haleluya. Yesu akiwepo, Yesu akiwepo, hiyo asubuhi ambayo samaki hazipatikani, hiyo asubuhi wanaweza wakapatikana samaki wa kutosha. Tena akawaambia tupeni jerife upande huu. Maana yake ilikuwa ni issue ya direction. Yesu alikuwa anajua wapi ambapo samaki wapo. We tatizo huoni samaki walipo. Yesu akiwepo atakuonyesha walipo. Akatupa, Biblia inasema wala sasa hawakuweza kulivuta hilo jerife kwa sababu samaki zilikuwa ni nyingi sana. Hivi ni dakika ngapi walitumia? Kilikuwa ni kitu cha dakika chache sana. Wamehangaika masaa 12 usiku kucha hawajapata, lakini Yesu alipokuwepo ndani ya dakika kadhaa, ndani ya sekunde hawajaweza kuvuta chochote. Yesu, unajua kuna mtu nikimwambia sasa hata kama umepambana miezi 10 imeshindikana, lakini hii miezi miwili kuna muujiza unaenda kutendeka. Atasema mtumishi, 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 nimefunga na kuomba tangu Januari mpaka Sasa hivi hamna kitu mtumishi. Sasa mimi nataka uachane na hiyo imani yako. Wewe chukua hii ya kwangu ninayokuambia. Wewe umehangaika miezi 10 hamna kitu. Amini ninachokuambia, hii miezi miwili kuna mlango unafunguka kwa ajili yako. Sasa hiyo ndio shida. Wewe hutaamini, wewe hutaamini ninachokuambia. Hutaamini. Lakini nakuomba uwe kama Petro. Petro aliambiwa tupeni jerifu upande, wakafanya nini? Walitii tu, walitii tu. Wewe tii tu ninachokuambia. Wewe tii tu, wewe tu. Njoo kwenye hii semina, funga, omba. Tufunge na kuomba. Wewe uelewi ninachokuambia, wewe kubali. Bwana asifiwe sana. Petro angeanza kusema hamna bwana, kama nimepambana, nihangaika sana usiku, sijapata, mbona nimepambana, mbona hamna kitu kimetokea. Nitupe tena, nipoteze nguvu zangu. Acha ubishi. Acha ubishi. Acha ubishi. Mimi nimekuja kukuambia kwamba dakika za mwisho huwa ni dakika za Mungu. Nyakati za mwisho ni nyakati za nani? Za Mungu. Mungu anakujaga mwishoni. Lakini wewe unapotezaga matumaini. Haleluya. Hata mahali wanafika wanasema huyu mgonjwa anakufa haponi. Wewe hapo muangalie Mungu. Mungu ni wa dakika za majeruhi, anatokea. Na kuna mtu kwenye hii semina Bwana atamtoa kabla mwaka hujaisha. Ona muujiza wake kabla mwaka hujaisha. Kuna muujiza utatokea kabla mwaka hujaisha. Kuna mlango utafunguka kabla mwaka. Yani haijalishi hiyo milango ilifunga kuanzia Januari mpaka mwezi wa 10, miezi yote 10 milango ilifunguka. Ninayo sema kababa, kuna mlango unaenda kufunguka mwezi wa 11, mwezi wa 12, kuna milango inaenda kufunguka. Naamini na mimi hapa, naamini kwamba kuna mlango inaenda kufunguka katika jina la Yesu. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie amini usiamini, kuna mlango utafunguka kwa ajili yako. Mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ni mwezi wa milango ya baraka kufunguka kwa ajili ya maisha yako. Ni mwezi wa baraka kufunguka, ni mwezi wa milango ya baraka kufunguka. Yaliyoshindikana miezi 10 yatapatikana mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Milango ambayo haikufunguka kwa miezi 10 iliyopita itafunguka wa 11 na mwezi wa 12. Wangapi waamini? Sema kuna milango inafunguka katika jina la Yes. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kama mtu mwingine haamini, achana naye. Bwana asifiwe sana. Achana naye. Ila wewe usiende mwakani. Mwakani bado hatujafika. Sema amen. Usiende wewe rudi kwenye malengo yako ya mwaka. Mwambie Mungu, bado ninakuamini. Bado nina muda hautatuzuia kupokea miujiza yetu. Muda, Mungu ndiye ametengeneza majira na nyakati. Bwana asifiwe sana. Mungu ana kitu ambacho anaweza kafanya kwa ajili yetu ndani ya huu muda kikabadilisha historia ya maisha yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Unajua Mungu akiamua. Watu wengi sana mnafikiri Mungu anahitaji mamiezi ili akubariki. Ni uongo. Hujui hiyo kitu. Bwana asifiwe sana. Wale ambao mnafuatilia mipira mnajua kwamba usije ukaangalia mpira ukaona wewe mmeshinda mko dakika ya 85 alafu nyinyi ndio mnaongoza goli, ukasema mpira umeisha. Zile dakika 5 zilizobaki zile dakika 5 zile zinaweza kubadilisha historia kabisa ya maisha. Wewe usije ukafika dakika 85 ukasema tayari tumeshinda, unaondoka. Na sasa sisi tumefanya nini? Ile timu tumeshaifunga. Unaweza ukatoka ukafika pale dakika zile 5 Wakarudisha hata magoli matatu na wakaongeza. Ndio mzee anaelewa. Bwana asifiwe sana. Kwa maana kuna kakauli anasemaga mpira ni dakika ngapi? Usiseme kwamba tumemaliza wakati hamjafanya nini. Subiri kipenga cha mwisho kilie. Zinaweza kufika dakika 90, nasema tumeshinda. Alafu wakaongezewa dakika 4 au dakika 3 za nyongeza. Wako watu duniani wamebadilisha historia kwa zile dakika 3 za mwisho. Lakini wamecheza, hakuna mlango umefunguka. Dakika 3 za nyongeza za mwisho mlango inafunguka. Na mimi nakutangazia katika jina la Yesu, hata kama hakuna mlango ulifunguka hata mmoja kwenye miezi 10 iliyopita, hii miezi miwili, kuna milango, kuna milango, kuna milango. Wangapi wanaamini kuna milango, kuna milango, kuna milango inafunguka? Sema milango inafunguka. Sema milango inafunguka. Milango ya baraka, milango ya amani, milango ya neema, milango ya kibali lazima ifunguke kwenye miezi miwili kwa jina la Yesu. Mnaweza mkawa wanyonge, hata kama ni mashabiki wakawa wanyonge dakika 90 zote. Wengine ndio wameshinda, wanashangilia, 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 wanashangilia. Unaweza kuwa mnyonge dakika 90, lakini ndani ya dakika 3 ukawa na furaha na amani. Hata kama umekuwa na miezi 9 10 ya huzuni, ya majonzi, ya vilio, ya maombolezo, ya kutokulala usiku, ya kuamka usiku unatazama, huoni mbele, huoni nyuma, ninatangaza miezi miwili ya amani, miezi miwili ya furaha, miezi miwili ya kibali, miezi miwili ya historia ya maisha yako kubadilika. Ninatangaza miezi miwili ya mambo kugeuka. Sema mambo yanageuka. Sema mambo yanageuka. Sema mambo yanageuka kwa jina la Yesu. Sasa shida yako uelewe, ulimwengu wa mwili unavyouona, haya mambo mwilini yanakuepogi hivi kuanzia rohoni. Unapoona una shida yoyote mwilini, inaanziaga wapi? Rohoni. Ulimwengu wa roho ndio unaamua ulimwengu wa mwili uweje. Kwa hiyo unapotaka kugeuza au kubadilisha mambo, unaingia rohoni kwanza. Ukigeuza mambo kwenye ulimwengu wa roho, ndio na ulimwengu wa mwili unafanya nini? Kwa kama unataka mambo yabadilike mwilini, tuingie rohoni kwanza. Tuongee rohoni, tupambane rohoni. Utaona huku nje mambo yakibadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu hahitaji miezi. Biblia inasema siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000. Tumebakisha siku ngapi mwaka uishe? Ni mamiaka mengi sana kwa Mungu. Mungu wala hahitaji siku ili kukubariki. Kuna binti mmoja nilimuombea mahali, nimemaliza kuomba akapigiwa simu 3 za kazi. Alikuwa amekaa muda mrefu bila kazi. Baada tu ya maombi, akapigiwa simu 3 za kuitwa kazini sehemu tofauti ndani ya lisali moja. Simu. Akarudi akamwambia, mtumishi samahani, nimepigiwa simu 3 kuanzia nimeondoka hapa. Naitwa huku, naitwa huku, sijui niende wapi. Tayari alikuwa analia kwamba Mungu naomba kazi kwa muda mrefu. Alafu ndani ya dakika chache akawa ana changamoto ya nifanye kazi ipi niache ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe simu moja tu, simu hii inaweza kubadilisha maisha yako yote. Hawa watu wote unaona wako kazini, wanafanya kazi, usifikiri kwamba wali sijui yalifanyika nini. Ni mtu alipigiwa tu simu moja kwamba umepata kazi. Simu moja tu umepata kazi, maisha yake yakabadilika kuanzia hapo. Binti mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja, akaja akaniambia, mtumishi, kampuni haina hela, sisi tumevolunteer pale na tunaondolewa kwa sababu kampuni haina hela na wafanyakazi wengine wanapunguzwa. Kwa hiyo tunaondoka. Maana mimi sikuwa nina ajira ya kudumu, na hata wale wenye ajira ya kudumu wanapunguzwa baadhi yao kwa sababu kampuni imefilisika. Nikamwambia wewe hautafukuzwa. Akaniangalia hivi akaniambia, mtumishi uelewi. Baada ya muda akanipigia simu baada ya siku mbili tatu, Nikamuuliza, mbona hujaja kwenye maombi leo? Akaniambia, mtumishi, akanipigia mahesabu ya hela alionayo. Akaniambia nimebakisha hii hela, nikinyanyua mguu hapa kuja kanisani nitatumia nauli kiasi fulani na sadaka kiasi fulani, hela yangu itaisha, sijui sina na sijui nitapata wapi kazi sasa. Kwa hiyo nipo. Kwa hiyo hata anaogopa hata kutumia hela. Nikamwambia, nimekwambia wewe utafukuzwa, wewe utapata kazi. Unajua alirudi baada ya muda kunishuhudia kwamba alipigiwa simu, wengine wameondolewa, wengine wamesimamishwa, lakini yeye amepata ajira ya kudumu. Akanambia, mtumishi, nimepata ajira ya kudumu mpaka nifikishe miaka 60, na hata miaka 30 alikuwa hana. Ni mwaka huu, naongea naye mambo ya mwaka huu. Ni kitu cha dakika moja Mungu kubadilisha historia ya maisha yako. Mungu hahitaji mamiezi. Unaelewa ninachosema? Bwana asifiwe sana. Hahitaji miezi. Ni mlango mmoja. Kuna mlango mmoja ukifunguka, mlango huu mmoja. Una kabiashara kako pale, unahitaji tu mteja mmoja. Kuna mteja mmoja anaweza akaja akanunua duka zima. Wewe, tatizo lako wewe unahangaika na wateja ambao wamefanana na wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie sasa wewe ukiwa ndio mteja wangu, si ndio maana nakwama. Nikipata mteja kama wewe, si nakwama. Manake huyo ukimwangalia anakuja na anakukopa juu. Yaani yeye anaanza kuja na anakukopa. Kwa hiyo unashindwa kwenda kwa sababu hakuna. Lakini kuna mteja Mungu anaweza akamleta mteja huyu mmoja akabadilisha historia ya kila kitu. Ndio. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usifikiri watu wanaopata mahela, matajiri, usifikiri kwamba wanahangaika. Ni uongo. Ni uongo. I'm telling you, ni one touch. Kuna mlango unafunguka. Pa! Mlango unafanya? Kuna mlango mmoja unafunguka. Mlango mmoja ukifunguka wa maana, mingine yote inafungukaga yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Ni jambo dogo tu linatendeka. Unashangaa mtu anakuwa na cheo kikubwa, unafikiri kwamba kuna maajabu yamefanyika. Ni kikao. Watu wamekaa kikao hiki kimoja, wanaamua, wanapanga ni huyu awe huyu huyu, alafu uweze haya ni huyu, tumekubaliana ni huyu. Yale makubaliano yanakuwa ni ya dakika moja tu. Sasa tumekubali ni huyu, imepita hiyo, huyo mtu ndo anakuwa mwenye heshima kuliko wengine wote. Ni basi kakikao kamoja. Sasa usifikiri hii miezi miwili ili ufanikiwe, kila siku kuna kitu kinatakiwa kifanyike, kifanyike, kifanyike. Ni Mungu akiamua, kuna mahali kuna mambo yatabadilika ndani ya dakika chache, muujiza inatokea kwako. Ndani ya dakika chache milango inafunguka. Ndani ya dakika chache kuna vitu vinatokea. Haleluya. Sasa mtumishi, mimi sijaoa. Wote waliooa, usifikiri walitumia mwaka kufahamiana na wake zao. Walikutana tu siku moja. Ni swala la unakutana na mtu papa anasema we ni mke wangu. Nilimwombea binti mmoja ambaye Bwana asifiwe sana. Baada ya dakika 10 nimalize. Tutaomba hizi dakika 10. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Alikuja binti mahali siku moja tena, tulikuwa tunasaidia wahitaji, watu ambao hawana chakula. Yule binti akachukua mchele wa kilo 5. Kwa akaniambia, mtumishi, sijui hata nakula nini. Kwa hiyo akachukua mchele akaenda, lakini anahitaji pia mume, alikuwa na hali ngumu. Nikamwombea, namwambia nenda. Unajua kuna wale watu unawaona hivi unasema huyu kweli anahitaji maombi, bila maombi. Unajua kuna mtu unamwangalia anakuambia mtumishi, nataka niolewe. Unasema huyu hata bila maombi anaolewa. Alafu kuna mwingine ukimwangalia unasema huyu anahitaji maombi ya kufunga na kuomba. Sasa yule alikuwa anahitaji maombi ya mfungo kabisa, kwa sababu kwa jinsi ambavyo alikuwa anasema huyu anahitaji msaada wa Bwana. Unajua nini amwelewe ninachosema? Baada ya muda unajua alikuja kuniambia kitu cha ajabu. Kwanza alirudi kwenye sehemu aliyokuwa ameenda kufanya inaita internship.
Kwa akawa ameenda kwenye ile sehemu. Alipofika akakutana na jamaa mmoja. Yule jamaa akamwambia, ulikuwa wapi? Unajua wewe ni mke wangu. Unajua wewe ndio mke wangu. Simple like that. Akamwambia wewe ni mke wangu. Wakaanza mahusiano. Akanipigia, anamwambia mtumishi, nimeambiwa, mwaka haujaisha wamefunga ndoa mwaka jana nadhani. Wamefunga ndoa mwaka jana. Anasema mtumishi, ni mke, nimekuwa ameolewa na mtu sasa anafanya kazi benki. Baba yake na mama yake wote walikuwa wanafanya kazi benki kuu. Miezi miwili au mitatu iliyopita aliniletea kadi ya gari niiombe. Amenunuliwa gari mpya, ana mtoto sasa hivi na wana nyumba. Mtu ambaye miaka miwili nilikutana naye akiwa anaomba mchele. Hana nauli, anaomba mchele, hajui atakula nini. Kwa hiyo watu ukiona hata wameoana usifikirigi wana huhitaji wewe mamiaka kuonana na mume wako, huhitaji hiyo biashara. Mungu akiamua huu mwaka unaisha ukiwa una mwanaume unayejua huyu ni mume wangu atakayenioa. Mungu akiamua. Hivi mnaelewa ninachosema? Mnaelewa ninachosema? Hivi mnanielewa? Yaani hii miezi tulionayo miwili ni mingi sana kwa Mungu kufanya muujiza. Ni mingi sana. Ni mingi sana. Mnanielewa? Kuna mtu mmoja alikuwa na miaka 34. Sasa hivi labda imekuwa 30 na ngapi. Na alikuwa very frustrated. Anaambia mtumishi, sasa binti. Alikuwa na mwanaume Muislamu, alipookoka kaachana naye, akakaa miaka 5 hapati Mkristo, hapati mwanaume. Kwa hiyo sisi by then tunaomba, tunaomba. Siku hiyo akawa ananiambia anaenda kwao Mbeya. Akaja kuniomba maombi akiwa anaenda Mbeya. Nikiomba nikasema, Bwana Yesu, yale yaliyoshindikana Dar es Salaam yakawezekane Mbeya kwa jina la Yesu. Akaondoka. Alipofika Mbeya akanipigia simu, akaniambia, mtumishi, unajua mama yangu mdogo alikuwa ananilazimisha sana kuja Mbeya. Naambia njoo, njoo, njoo. Nilipofika ameniambia kuna jambo anaomba nimwambie, aniambie. Jambo gani? Akasema kuna kijana anatafuta mke wa kuoa. Sasa kabla ya hapo tulikuwa na maombi ambayo nilitamka kwamba mwezi fulani hautapita bila wewe kuolewa. Nilitamka kwamba mwezi fulani hautapita bila kuolewa. Kama ninavyokutamkia wewe hapa kwamba mwaka huu hautaisha bila baraka zako kuachiliwa kwa ajili yako. Tunaenda sawa? Kwa hiyo akaniambia. Sasa hiyo kesi ni ya ajabu sana. Hiyo kesi ilikuwa ni kesi ya ajabu sana. Lakini Mungu akiamua kufanya anafanya. Hiyo kesi ilikuwa ni ajabu sana. Kumbe kule nyumbani wakiwa kwenye vikoba, mama mmoja akawaambia wamama wenzake, akamwambia huyo mama, akamwambia natafuta msichana wa kuolewa na kijana wangu. Huyo mama, huyo aliyeambiwa anajua mama yake mdogo wa huyo binti, kwa akamfuata. Wakajadili huku kwamba hivi yule binti fulani yukogo wapi? Alishaolewaga. Yaani watu wanakukumbuka miaka 10 iliyopita. Hivi yule binti alikuwaga mmoja mbili, yukogo wapi? Yuko Dar es Salaam. Alishaolewa. Akasema hatujui. Ngoja tumtafute mama yake tumuulize. Unajua tatizo lako wewe ni umesahaulika. Watu hawakukumbuki. Mwambie jirani yako ni umesahaulika. Watu hawakukumbuki. Tukiomba haya maombi utakumbukwa kwa jina la Yesu. Utakumbukwa, utakumbukwa. Sasa na wewe ukikumbukwa ukumbukike. Unaweza ukapigiwa simu kaambia habari yako, ndio unanikumbuka leo, ulikuwa wapi? Hebu niache. Unafunga miujiza. Unajua kuna watu Mungu anawafungulia milango alafu wao wanaifunga. Tunaenda sawa? Kwa hiyo wakamtafuta, wakajua, akasema hajaolewa bado.
Akawauliza, yule mama yake mdogo hivi binti yangu za siku hivi umeshaolewa? Hivi una mchumba? Na alikuwa na mchumba mmoja tena ni mtumishi tumishi fulani hivi, lakini alikuwa haeleweki eleweki. Sasa mimi mwenyewe ndo nilikuwa namfuatilia yule. Ananiambia kulikuwa na mtumishi mmoja. Wale mtumishi mwenzangu nilimchinjia baharini kabisa. Maana sasa kama unakuwa mtumishi na hueleweki, tutakusaidiaje? Sasa wakamwambia njoo nyumbani. Kwa alipoenda kule mama alishaonyeshwa picha ya binti, alishamkubali binti. Kijana alishachanganyikiwa sana. Sasa nitakwambia kijana alishachanganyikiwa na kwa kweli hata ungekuwa wewe ungechanganyikiwa. Na sinajua alishachanganyikiwa. Nimemwangalia huyu kazi, hata angekuwa huyu angechanganyikiwa. Huyu ndiye unajua kuna watu ukiwaangalia hivi unajua wangechanganyikiwa. Mwangalie jirani. Nani amekohoa? Kwa nini mnakohoa kwenye mahubiri kama haya? Kwa nini? Sasa nataka nimalize huu ushuhuda ili tuombe. Kijana alisha sasa wanamtaka binti wamueleze. Kwa hiyo mama akamwambia usiku ule alipofika, mwanangu, huyo mama kuna 1 2 3. Huyo mama ameshajua umefika hapa. Kesho anaomba nikupeleke ukamuone. Hakuna namna hataweza kuvumilia, anaomba akakuone. Kesho ndio binti yangu ananipigia simu ananieleza hiyo hali ilivyo. Sasa hiyo kesi ikoje? Hiyo kesi iko hivi. Hao vijana ni mapacha wawili. Walikuwa mapacha wawili, wote wana wachumba. Walipokuwa na wachumba wakapanga tunaoana, tutafunga ndoa ya pamoja. Mapacha ni wa kiume, unanielewa? Kwa hiyo wakawa na wachumba, wakasema tutafunga ndoa pamoja mwezi fulani, mwezi fulani, mwezi fulani, mwezi wa 7. Sasa kabla ya mwezi ule kufika, kwenye mwezi wa 3 wa pili, pacha mmoja akapata ajali akafariki. Kwa hiyo akabaki pacha mmoja na mchumba wake, sio? Yule mchumba kule Mbeya msiba wanakaa nao muda mrefu kidogo. Kwa hiyo yule mchumba anaona huyu pacha wa mume wake amefariki, lakini yeye analazimisha ndoa isifanye nini? Isibadilishwe, ibaki pale pale. Anaendelea kupushi familia aolewe, kwa sababu yule mama mkwe akasema hapana, huyu hawezi kuwa binti sahihi ambaye hawezi kuona maumivu tulionayo, bado yeye anataka ndoa. Kwa hiyo yule binti, yale mahusiano yakafanya nini? Yakavunjika. Yalipovunjika, mwaka ukaisha. Mwaka ulipoisha, yule kijana akawa amepata binti mwingine. Yule binti akawa anaombwa aje nyumbani, wazazi wamuone, hataki mara ya kwanza. Mara ya pili akapewa nauli kwamba mwanaume akasema mimi naenda nyumbani, wewe utakuja. Hivi mnanielewa Kiswahili hapo au nachanganya maisha? Kwa hiyo wewe ukaachwa Dar es Salaam, mwanaume ameenda Mbeya. Akamwambia bana, wazazi wanataka wakufahamu kabla hatujaja kulipa mahari. Kwa hiyo nauli hii hapa utakuja. Sasa wewe umefika Mbeya, binti bado yuko Dar. Vipi, mbona hauji? Mama yako akasema hebu nipe simu yako niongee na huyo binti yangu, nimuombe aje basi tumuone. Mama sasa ambaye atakuwa ni mama mkwe anapiga simu kwako. Habari ya halo, kabla hujasikia hata sauti, bana mimi ile hela uliniachia nauli nimeshakula, nimeshatumia bana. Kwa hiyo kama unataka nije tuma hela nyingine, kama utumi si. Akaambia hapana mwanangu, huongei na fulani, unaongea na mama yake. Alipogundua ni mama yake akakata simu. Akasema huyu naye atatufaa kweli? Lakini maandalizi yote, mahari, kila kitu kipo. Yule kijana ndio alikochoka, akasema sasa mama, na huyu hafai, mimi nimechoka. Niko tayari kuoa, lakini wa kuoa haku. Ninyi mkipata anayefaa kuwa mke niambieni. Kwa hiyo ndio ikaenda ikaja kuangukia hapo. Kwa hiyo binti, sasa binti yangu alivyonieleza hiyo scenario, nikamwambia nenda kwanza ukaonana na huyo jamaa.
Alivyoenda akamuona, akamuuliza, ehe, vipi? Alipofika tu kwenye ile familia, mama anampigia magoti, anamwambia, mwanangu, binti yangu, na kuomba ukubali kuwa miongoni mwa familia, kubali kuwa mwali wangu, kubali kuja kuwa mke hapa. Na ni mtoto wa kiume wa pekee, kwa sababu walikuwa wawili, mmoja amefariki. Baba alipokuja akamwambia, binti yangu, nakuomba usikatae, kubali kuwa binti yetu hapa. Hatuhitaji chochote kutoka kwako. Wewe tunataka upendo wako, kubali kuwa sehemu ya familia. Alipokutana na jamaa, akamuuliza, vipi jamaa, unamuonaje? Unajua alimwambiaje? Ukikubali leo, tuko tayari kulipa mahari wiki ijayo. Binti alikuwa ameomba kazini wiki moja. Akaniambia, sasa baba tunafanya? Nikamwambia wakupe kama wiki mbili hivi za majibu. Tukae kwenye maombi kidogo. Tunaomba lakini tunaona kabisa tayari kama umewahi kuomba huku una majibu. Bwana asifiwe sana. Nataka tu kukuambia alipewa wiki moja. Baada ya kuwapa lile jibu, wakaomba kulipa mahari wiki inayofuata. Kwa hiyo binti akaomba tu kuongeza. Yaani alienda kusalimia nyumbani, alirudi, yani ile kuvalishwa pete na mahari inaletwa. Yule binti kwao yeye ndio kama ndio kila kitu pale. Na kwa sababu alikuwa hajajiandaa chochote, yani ile wiki wanatakiwa walete mahari na aje kuvalishwa pete, hakuwa hata na hela ya kununua chakula cha wako. Alinikopa mimi. Akaniambia, baba nikopeshe 700,000, wanakuja kulipa mahari, tumewapa bajeti ya milioni 4. Wakilipa mahari na kurudishia 700,000 zako. Na walikuja kulipa milioni 4 cash, jioni yake nikarudishiwa 700,000 na fungu la 10. Sasa hivi wako kwenye ndoa yao na jamaa ameshahama Mbeya, wanaishi hapa Dar es Salaam. Hivi utanidanganya kwamba Mungu anahitaji miaka ili afanye jambo kwako? Utanidanganya? Sio kweli. Mimi ninaamini ndani ya huu muda tulionao Mungu anaweza akafanya muujiza wa ajabu kwenye maisha yako. Mnaniona ninachosema? Mnaniona ninachosema? Niliombea mtu mmoja alikuwa na shida ya kazi, wanatafuta kazi. Tenda, tenda, tenda. Miaka miwili, kwa cha mwaka jana, mwaka juzi. Anambia mtumishi, hii tenda tukiipata ni bilioni 2, bilioni 2, bilioni 2. Ni wanakaa, unaweza kuona bilioni 2 ni watu wanakaa wanaamua tunampa huyu hiyo kazi. Tukaomba, ni kazi ya miaka mingi, miaka 5. Tukaomba, nikamwambia hiyo kazi ni ya kwako, utapata. Akapata. Akapata. Nimekumbuka kwa sababu juzi amekuja ofisini akiniambia, mtumishi, kuna kazi nyingine ya kama bilioni 2. Sasa nimekumbuka ile Mungu alitusaidia. Tuombe na hii. Akaleta document. Leo yuko Dodoma, wameenda kusubmit. Na nilimwambia hii kazi mtapata hata mnashindanisha na makampuni ya dunia ipi, hakuna kampuni itakushinda wewe kwa jina la Yesu. Hiyo biashara imeishia hapo. Hiyo biashara imeishia hapo. Bilioni 2 ni kikao watakao waamue. Ni watu wanaamua ndani ya dakika moja, tumpe huyu, wanatoa kwako. Biashara imeisha. Hawahitaji mamiezi, mamiaka. Ni Mungu kuamua kufanya. Mungu akiamua kufanya, anafanya kwako. Simama, simama kwa miguu yako tuombe. Simama tuombe. Yes. Na Yesu aliwaonea huruma Wanafunzi wake. Angeweza kuwaacha wakarudi nyumbani hawana kitu kabisa. Yesu anaweza akakuacha umalize mwaka huna chochote. Bwana asifiwe sana. Anaweza akaamua akatuacha tukamaliza mwaka tumeweka mikono huku nyuma, hatuna kitu chochote. Lakini Yesu wetu ni mwenye huruma sana. Anaweza alivyowaonea huruma wanafunzi wale akasema hamtaenda nyumbani mikono mitupu. Anaweza kutuonea huruma akasema hatutamaliza huu mwaka mikono mitupu. Hatutamaliza huu mwaka mikono mitupu. Sema sitamaliza mwaka hivi nilivyo. Sitamaliza mwaka mikono mitupu. Kama kuna kitu unachoona kabisa hichi hata hakiwezekani tena, muda umeisha, mwaka huu umeisha, hakitawezekana tena. Sio kazi yako kuanza kuwaza hivi itatokeaje. No, wewe amini kwamba Mungu ana njia. Mungu ana nini? Hebu sema Mungu ana njia zake. Yes, yes, yes. Mungu ana njia zake. Ana njia zake. Ana njia zake. Wala mimi usiniulize, sasa mtumishi itawezekanaje? Hata mimi sijui. Ila nina uhakika inawezekana. Itawezekanaje? I don't know. Lakini na uhakika kwa sababu nasema hakuna lisilowezekana kwake afanye nini? Aaminie. Wewe amini. Haleluya. Nyosha mikono yako juu. Tuna dakika 8 tu za kuomba. Mwambie Mungu, ninaamini unaweza kufanya njia hata sasa. Ninaamini sitamaliza mwaka hivi nilivyo. Sema, Bwana Yesu, asante kwa damu yako ya thamani yenye nguvu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu na familia yangu, kwa ajili yangu na uzao wangu na nyumba yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha kwa uovu wowote, kwa dhambi yoyote niliyoifanya ikafunga milango ya baraka kwenye maisha yangu. Miezi 10 iliyopita Bwana, sijapata kitu, kuna vitu sijapata. Bwana, ninakuamini wewe, mwezi wa 11 na wa 12 milango ya baraka inaenda kufunguka kwa ajili yangu. Mimi ninaamini kwa neema yako sitamaliza mwaka hivi nilivyo. Mimi ninaamini kwa neema yako sitamaliza mwaka nikiwa na huzuni, nikiwa na majonzi, nikiwa na vilio. Nitamaliza mwaka nikiwa na furaha, nikiwa na amani. Nitamaliza mwaka nikiwa na ushuhuda. Bwana, ninatangaza miezi miwili iwe miezi ya ushuhuda, ya ushuhuda. Mambo yasiyowezekana yaliyoshindikana kwa miezi 10 yakawezekane kwenye mwezi huu na mwezi wa 12, yaliyoshindikana. Bwana, nina imani yanawezekana, yanawezekana kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, sitamaliza mwaka hivi nilivyo, hivi nilivyo. Hebu nenda mbele za Bwana, omba, omba kwa maneno ya kinywa chako, mwambie Bwana, sitamaliza mwaka. Ninaamini ya kwamba kuna muujiza unatenda, ninaamini ya kwamba kuna jambo utafanya. Tuna dakika 8 tu za kuomba maombi haya, na ningetaka kila mmoja aombe. Omba, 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 omba. Sisikii sauti za watu wanaomba. Nataka nisikie sauti ya mtu akipaza. Paza sauti yako kwa Bwana, ukimwambia Bwana, ni imani yangu ya kwamba sitamaliza mwaka. Baba, ninakuamini.